Bwana Yesu asifiwe.
Wahusika wa vyombo watuonyeshe vyombo vya matoleo, maana sisi hatuvielewi zaidi.
Tamtumikia nani?
Nyumba yangu nitamtumikia Bwana, tangu leo nitamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo wewe utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Usiku wa leo tumelala nusu wafu, lakini sababu ya neema yako tumeona mapambazuko ya asubuhi hii. Baba, tumekuja mbele za uso wako, umekuwa wa kwanza kujitoa kuwa sadaka takatifu kwa sababu yetu. Nasi Baba, kulingana na furaha, kulingana na ulinzi wako mkuu, nasi tumekutolea machache haya kwa yale ambayo tunayotumikia ndani ya wiki yote mzima hii. Baba, unafahamu kila mmoja wetu aliyenyosha mkono kwenye chombo hiki, unamjua, unamfahamu na unamtambua. Sasa leta baraka zako kwa watu wako, kwa maana wamepungukiwa. Baba, uwasaidie, uwawezeshe katika huduma, katika kazi, kwa hiyo wale wafanye ili siku nyingine wapate kukutolea. Hata na wengine leo hawana kitu chochote, na wao Baba wakumbuke, ili wapate kufahamu ya kwamba heri ya kutoa inashinda heri ya kupokea. Sadaka hii inawezekana alikuwa mgonjwa, Baba upate kumsaidia. Inawezekana hakuwa na kazi, Baba umkirimie. Inawezekana hakuwa na mtoto, Baba umjalie, kwa sababu kupitia sadaka unafanya na watu wako. Hata Kornelio ulimuona, ulimjua jinsi alivyokuwa. Tazama Dorcas, kwa sababu ya matoleo yake Baba, ulimwengu ulimlilia, watu wako walimlilia na ulimsikiliza. Nasi leo tunapenda Baba upate kutusikiliza, upate kutuona, upate kutubariki kwa machache haya. Ni katika jina lako Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Tumepata rafiki mwema, Yesu, rafiki wa karibu, upande wake utakuwa begani mwake. Haleluya. Tumepata rafiki mwema, Yesu, rafiki wa karibu, upande wake utakuwa begani mwake. Haleluya. Tufurahie ujio wa Yesu Kristo, tushangilie ujio wa Yesu Kristo, Njama ya kumuua Yesu ilianza zamani, naye hana kosa lolote duniani, lakini wanadamu walimchukia sana, wakaona hafai. Oh, Yesu kapata shida nyingi sana kwa ajili ya wanadamu. Mzaliwa wa kwanza wa Mungu kukubali kuacha uungu wake kuja kuzaliwa mahali pachafu, kuachwa uchi Yesu ili tuone uzima. Yesu kaachwa uchi kwa ajili yetu. Yesu kaachwa uchi kwa ajili yetu.
Mmoja wetu huyu ndio pastor ambaye anaongoza umoja wetu wa makanisa, na mimi ndio makamu wake, na pamoja na uongozi wa umoja wa makanisa tunasema karibu.
Ya Kongo. Tata twa uboche ibo bimwene lulu lusuku lubosangana. Tuli munalembe obe abakuchunge nabo. Pelo chobe chiba chimboe yose ena basho ba obakanye echutelo china la Yesu. Tuli muna makala mobe mamtema wa ma baba kuchunge nabo. Obabomole tata nibobosa wala msaolo nalobe china lokeli yajiwa suko chocho batu bolamu mwingine chela Yesu na bibi. Amen. Kwa salama kama mchungaji kiongozi wa leo alivyosema, kweli jana tumeshinda na snow kubwa pale kwetu Dayton. Nadhani ilianza mnamo saa 3 mpaka.